Ndugu zangu wa Mererani, waheshimiwa wakuu wa mikoa na waona wawili pale, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wananchi wa Mererani. Tupo Mererani kwa ziara maalum, lakini kwa sababu mmekuja kwa wingi kunikaribisha, nikaona basi tusalimiane. Ziara yetu leo ina lengo moja kubwa. Tuko kama mlivyoona, tuna wazungu wengi pamoja nasi na makamera yao makubwa makubwa, na wamekuja, tunakwenda kuchukua kama filamu ndani ya migodi yetu huku. Lengo ni kuionesha dunia kwamba madini ya Tanzanite kwao ni Tanzania, na tunakwenda kuwaonesha ushahidi kwamba hapa ndipo machimbo yalipo, hivi ndivyo inavyochimbwa, hivi ndivyo tunaongeza thamani mpaka wanapoipata wao kuitumia. Huko nyuma Tanzanite yetu ilikuwa inazagaa tu. Ukienda Kenya kuna Tanzanite, sijui Singapore Tanzanite, India inauzwa tu ovyo ovyo. Sasa tunataka kuambia ulimwengu Tanzanite kwao ni hapa. Lakini jengine ni kwamba haya madini yana mwisho, ni hapa tu mpaka sasa hivi tulipoyaona. Kwa hiyo inabidi tuyachimbe kwa mpangilio maalumu na tuyauze kwa mpangilio maalum. Tukiyauza ovyo tunashusha thamani ya Tanzanite yetu. Tukiyauza kwa mpangilio na tukiiachia kidogo kidogo duniani na tukifanya itoke Tanzania ndio kwenda nje, Tanzanite yetu itapanda thamani. Ndio maana leo tuko hapa kwenda kufanya hilo. Lakini sambamba na hili la Tanzanite, tumekuwa na wiki nzima ya kufanya filamu hii. Tunakwenda kwenye vivutio mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tumeanza kule Zanzibar, sasa tuko bara. Tunakuja hapa, tutakwenda Arusha, Serengeti, tutakwenda Mwanza kwenye dhahabu na maeneo mengine mbalimbali ya vivutio vya utalii, vya kiuchumi na mambo mengine, ili kuionesha dunia kwamba Tanzania tuna mambo haya ya kuchangia duniani. Lakini pia pamoja na kueleza utawala bora na mazingira yetu safi na siasa iliyotulia, ili wawekezaji waje kwetu waekeze, wao wapate na sisi tupate. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya mzunguko wangu mara hii. Mnaweza mkasikia niko huko na huko na huko na huko, lakini niwaahidi nitajipanga nije nifanye ziara maalum. Ndugu zangu, kwa sababu